Serikali imesema kuwa utekelezaji wa miradi saba ya ujenzi wa barabara kwa njia ya EPC+F ambayo mkandarasi anajenga kwa fedha zake haitalipwa na wananchi watakaotumia barabara hizo kama ambavyo baadhi ya wananchi wanavyodhani. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ametoa kauli hiyo Dodoma wakati wa utiaji saini wa miradi hiyo ambayo inatarajiwa kutekeleza kanda za kaskazini na kusini. Tanzania haina barabara za kulipia mpaka sasa, hivyo upotoshaji unaosambaa mitandaoni kuhusu kulipia kwenye barabara hizi si sahihi. Barabara hizi ni za kawaida highway kama zilivyo nyingine. Profesa Mbarawa amesema mradi huu ni wa kwanza na mkubwa kutekeleza nchini kwani utapita katika mikoa 13 na lengo la kuboresha mtandao wa barabara nchini na kuongeza ufanisi katika sekta ya usafiri ili kuchochea uzalishaji katika maeneo zinapopatikana barabara hizi na kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi. Barabara zitakazojengwa ni Kidatu, Ifakara, Lupilo, Malinyi, Kilosa, Kilosa Mpepo, Londo Lumachi Songea kilomita 435.8, barabara ya Arusha Kibaya Kongwa kilomita 453.42, Handeni Kiberashi Kijungu Njoro Olboloti Milijo Chini Dalali Chambalo Chemba kwa Mtoro Singida kilomita 384.33, Igawa Songwe Tunduma kilomita 237.9, Masasi Nachingwea Liwale kilomita 175, Karatu Mbulu Haydom Sibiti River Lalago Maswa kilomita 339. Nyingine ni barabara ya Mafinga Mtwango Mgololo kilomita 81. Katika ujenzi wa barabara ya Igawa Tunduma Mbeya, serikali imeamua kuijenga kwa njia nne, ambapo barabara moja kati ya hizo itatumiwa na wasafirishaji wa malori tu ili kupunguza msongamano wa magari uliopo sasa katika eneo la Tunduma. Usisahau kusubscribe na kushare.